Yes, inavyoonekana kwamba mziki umekuwa ni biashara kubwa sana ambayo imekuwa ikiwapa wasanii mbalimbali kipato, lakini pia hata wadau ambao wamejikita sana katika upande wa entertainment, na ndio maana tumeona baadhi ya wasanii wengi sana wamekuwa ni watu ambao wana mafanikio makubwa sana, na moja kati ya sababu ambayo inayofanya wawe na mafanikio hayo ni pamoja na kazi hii ya music. Na kama unafahamu kwamba music imekuwa ni biashara ambayo inategemea shows, inategemea pia mauzo ya platforms mbalimbali, lakini pia inategemea uwekezaji ama upatikanaji wa baadhi ya kazi kama ubalozi makampuni mbalimbali. So imekuwa ni kitu ambacho kinawaingizia sana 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 kipato, na ndio maana tumeona mafanikio yamekuwa makubwa. Sasa bwana, siku ya jana tumeona kupitia official account ya Instagram ya Rayvanny Vanny Boy ameweza kuposti picha pamoja na clip videos ambazo zinamuonyesha akiwa katika moja kati ya gari hatari, gari la thamani kubwa sana ambalo kwa nchini Tanzania msanii Diamond Platnumz ndiye tulikuwa tukimwona nalo, na kwa sasa Rayvanny Vanny Boy anitambulisha gari aina ya Rolls Royce ambayo ameinunua hivi karibuni, na ameonyesha kwamba ni kwa kiasi gani muziki unamlipa na kiasi gani uwekezaji aliouwekeza katika upande wa tasnia hii ya music basi inajipa. Sasa baada ya utambulisho ama kutuonesha kile ambacho kwa sasa anakimiliki, ikiwa ni moja kati ya mafanikio makubwa katika uwanda huu wa music, Vanny Boy bwana ameweza kuonesha pia gharama za gari hilo baada ya kununua, lakini kitu ambacho kimekuja kuleta tafaruku ama mtafaruku ni kuhusiana na comments mbalimbali katika social networks ambazo zimefuatiwa baada ya posti hizo za Rayvanny. Watu wengi bwana wamekuwa wakijaribu kuleta comparison, wamejaribu kufananisha muonekano, gharama pamoja na uhalisia wa gari ya Simba la Simba Dangote Diamond Platnumz pamoja na Vanny Boy, na wakisema kwamba unahisi ni gari gani copy na ni gari gani ambayo ni OG. Lakini pia wameangalia muonekano wa gari Diamond na Rayvanny, ipi ni gari kali sana. Kama unafahamu kwamba zote ni aina moja, Rolls Royce ambayo inatengenezwa na kampuni moja, lakini pia ni model moja, lakini watu wameangalia muonekano wa gari ya Rayvanny imepewa kipaumbele sana na kuonyesha kwamba ni gari ambayo ameikubali zaidi kwa sababu ya rangi yake, lakini pia inaonekana ni kama mpya zaidi ya ile Diamond Platnumz ambaye amenunua miaka kadhaa iliyopita. So comment zimekuwa ni za kupambanisha tu, ni ipi gari kali, ni ipi ina muonekano mzuri. Kwa upande wako unahisi ni sahihi kupananisha gari hizi ambazo zote ni aina moja, zote ni kampuni moja? Tuandike maoni yako kwenye comment section, na kama unaona ni kweli ni sahihi, je, unahisi gari ipi inaonekana ina thamani kubwa ama pengine muonekano wako ni mzuri kuliko nyingine? Dondosha comment kwenye comment section, usahau subscribe, kulike na kushare video zetu.